Sasa hiyo siku ya Kiyama wenyewe ambao tunafufuliwa, angalia jinsi ausafi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu hiyo siku. Isome Qur'an, ukisoma Qur'an angalia haya maneno. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anaizungumza siku ya Kiyama, anaita yaumun adhim, siku kubwa. Sehemu nyingine anaiita yaumun asir. Leo jua liko maili ngapi huko lilipo, kilomita ngapi? Linashuka lile jua linawekwa ukaribu wetu kadri ya maili moja, na kadri ya wema wako ndio kadri utapokuwa unapata raha pale katika sehemu ile ya mahshar. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam uzito wa ile sehemu ndio atakwenda kuomba shafaatul udhma, ile dua tunaiomba baada ya adhana, wab'athu Allahumma almaqama almahmud alladhi wa'adta. Ile maqamu almahmud ndio hiyo shafaa Mtume anakwenda kuomba, ya Rabbi, ebu wafanyie waja wako hawa hisabu ya upesi upesi, wanaoenda peponi waende, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, na wengine wataambiwa fahduhum ila siratil jahim, wachukueni hao wapelekeni katika moto. Allahu akbar.